Ni matumaini yangu umeamka salama mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Ni asubuhi ya Jumatano ya Septemba 11 mwaka 2019. Karibu katika MCL Magazetini ili uweze kupata habari kubwa zilizopewa uzito katika magazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Jina langu ni Aureus Mtoe na nipo tayari kabisa kukusomea vichwa hivyo vya magazeti. Tukianza na gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele umepambwa na habari kemkem. Habari kubwa leo inasema Nape atumia vigogo watatu kuonana na Magufuli, atinga Ikulu na kuomba radhi. JPM asimamisha shughuli zake kwa ajili ya kumsikiliza, asema amemsamehe. Habari nyingine inasema mawakili wasema maombi ya Lissu yamekataliwa kabla ya wakati. Askofu Ruwaichi afanyiwa upasuaji usiku wa manane. Mama atumia siku 3 kukubali mwanaye akatwe kiganja. Lakini kuna habari nyingine inasema makomando wa Israeli waondoka Entebbe. Hii ni mwendelezo wa ile mfululizo wa stori za Operation Entebbe. Lakini pia kuna habari inayosema darasa la saba kuanza mitihani leo, matokeo yaliyopita kuwabeba. Tukigeukia katika gazeti la Thecitizen ambalo pia nalo kwa siku ya leo limepambwa na stori nyingi. Habari kubwa inasema wakurugenzi wapendekeza kanuni zitakazosaidia kuongeza ufanisi katika sekta ya kibenki bila kuathiri utendaji wa sekta nyingine. Lakini pia kuna habari inayosema benki ya CRDB imetangaza sasa kuanza kuwasaidia wale wasambazaji katika miradi mikubwa ya kimikakati nchini. Lakini habari nyingine katika gazeti la Thecitizen inasema Nape ameomba msamaha kwa Magufuli. Lakini pia kuna habari inasema vifaru 9 warejea nchini kutoka South Africa. Tukigeukia katika habari za michezo na burudani katika kurasa za nyuma za magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwananchi ambalo limepambwa na habari picha pamoja na habari nyingine. Habari kubwa inasema Yanga yapewa mbinu za kuiua Zesco. Lakini habari nyingine inasema Bocco aongeza mzuka Simba. Na tukigeukia katika gazeti la Thecitizen asubuhi ya leo ambalo limepambwa na habari picha ya huyu Molinga, lakini pia kuna habari nyingine ambayo inamhusu pia yeye kwamba ameifanya Yanga kung'ara jana katika mchezo wa kirafiki uliochezwa jijini Mwanza. Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo kutoka katika kurasa za nyuma za magazeti ya Mwananchi na Thecitizen, tunakuwa tumefikia tamati ya MCL magazetini kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzisoma kwa undani habari hizi na zile ambazo hujazisikia zitafute katika magazeti ya Mwananchi na Thecitizen kwa siku ya leo, lakini pia ukitembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Na katika magazeti haya yapo majarida mbalimbali, ambapo katika gazeti la Mwananchi kuna jarida leo la siasa. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema. Ulikuwa nami Aurea Simtoi.